Angalia tusikiane. Sawa.
Kamanda, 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 nasikia sikia kama mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Kamanda. Ninasikia sikia kama. Acha tu enjoy I love.
I love you Yanga.
Jamaa tusikizane.
Majina naam.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema mpaka leo kuhitimisha pointi zangu 34.
Yes. Yes.
Yule jamaa anajifanya mtu wa kupapasa. Sasa tumwambia sisi sio watu wa kupapasa.
Yes. Yep.
Sawa, kupapasa wapapasa wale jamaa ambaye wale wa jamaa ambaye mimi nasema walipewa goli kwa Nigeria.
Papasa wajinga.
Maana ile goli na kamba la kupewa.
Ndio.
Na wakajifanya wana nguvu zaidi kuja huku Dar es Salaam.
Wakaleta mapato.
Sawa, mpaka wanatuzuia sisi tusiingie uwanjani. Sawa, mpira siku zote sio uadui. Sawa, mpira ndio maana kwamba mpira ni fair play.
Wape salamu Young Africa.
Sawa, mpira ni mchezo, mpira ni ucheshi. Sawa, sio unazuia timu fulani.
Tuliishi kwa bakuli, sasa hivi tuna noti.
Hebu tusikizane basi kidogo. Sio unazuia timu fulani isiingie uwanjani.
Yes.
Hata ukizuia, sio kama mimi ndio nitapata matokeo ya kukuzuia kutopata ushindi wala kutopata kitu aina chochote ambacho kinakusaidia wewe. Hilo la kwanza. La pili kwamba niwaambie leo pointi 34 nilikuwa nazihitaji, nimezipata. Sawa. Kingine kwamba niliwaambia awamu iliyopita Yanga ni timu kubwa, Yanga ni brand.
Yes.
Sawa. Haya magoli tunakimbilia kimbia magoli mengi. Hebu angalieni. Tulitoka kwenye goli mbili, goli moja, tukaja kwenye goli tatu, tukaja tena sisi kwenye goli moja.
Moja.
Tunakutana na timu ambazo zingine ngumu. Na siku zote naambia kwamba kama tunapocheza Yanga sio kwamba Yanga anacheza peke yake. Kuna timu ambazo kwanza ile timu tuliocheza nayo first 11 ambaye naye inamkaba Yanga, pili itakuja jamaa wenzetu pembezoni wa kina nani si kina Simbizi si wajui.
Pembeni leo wanatia minyau yao.
Sawa, wengine wale jamaa tuliocheza nao nyumbani kwao wakajifanya uwanja wao wanaotumia wenyewe. Sisi tukawafunga, sawa, wote wanaita figisi.
Yes.
Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba mashabiki na wapenzi wa Yanga, sio kama Yanga tunacheza hapo kuna kama Yanga inafanya vibaya.
Yes.
Yanga tunasumbuliwa na timu karibuni tatu, kuanzia timu mbili za pembeni na timu ambayo tunacheza naye.
Yes.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba matokeo tumepata mazuri, ama pointi tatu muhimu ambayo magoli mawili ingawa nao walipenyeza ile goli moja kulazimisha.
Point 3.
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndani ya matokeo
Ila kingine Mwasabwile
Alafu
matatu ya mpira tunaondoka na tokeo muhimu la
niliwaambia kwamba kupapasa wapapase wale wale, sio sisi. Wewe
sio
busara.
una wewe unaanza kuipapasa Yanga.
kuipapasa Yanga. Eti.
Yanga brandi kubwa, una asi gani wewe? Una nini? Una kipi cha ajabu?
Alafu labda kwa kuongezea Makianga, issue iko hivi.
Pacha niambie. Naam.
Chuma sema
Yanga ya sasa sio Yanga iliyopita. Ile Yanga iliyopita ilikuwa Yanga ya zilipendwa. Yanga ya sasa sisi, mimi nashangaa, sisi ndio tunaopata moja, goli moja. Nyinyi mnaumia nini? Shobo za nini? Tuacheni sisi. Sisi tunavuna pointi 3 kila mchezo kwa ajili ya kuangalia tunaenda kuchukua ubingwa. Yaani tunachohakikisha kwamba yani kila mchezo tushinde, kila mchezo. Lakini unaposhinda magoli mengi ndio maana inatokea kama vile wale wenzetu wale wameshinda mengi, mara wanakuja wanachezea mko. Wakaenda sijui Mbeya wakachezea. Wakaja huyu bwana wao leo sisi tumempiga, yeye aliwapiga. Yaani kuna vitu vya kujaribu kuangalia. Yule mkia alienda, unajua kwanza kazi ya mkia ni kupepea pepea, kupepea pepea tunzi. Sasa kile kipepelezeo cha nzi kilishakatwa. Walienda Mtibwa pale Morogoro, wakaenda wakatoa sare, lakini mimi Yanga nilipokwenda nikavuna pointi 3 nikaondoka na kagoli kangu kamoja. Nikaondoka. Nilicheza hapa na Tanzania Prison nikatoa sare, kelele kelele Yanga ngwe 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 ngwe. Lakini baadaye wao walipokwenda wakapigwa.
akapigwa akakalia,
Haya, wamecheza na huyu nani huyu sijui Shosting na huyu ni Luvu Shosting.
Shosti.
Luvu Shosting. Luvu Shosting tumekuja hapa leo ametupigia kelele, oh, sijui kumpapasa mkubwa kuna raha yake.
amempapasa mwanaume mvua imesimama.
Wakapapasane wenyewe. Yanga tunachokifanya msimu huu ni kutoa sare na vitimu vidogo vidogo kama vile Simbrisi na Gwambina, Tanzania Prison, lakini timu kubwa zote tutapiga.
Gwambina.
Tumevuna pointi 3, tumekaa kileleni.
Tunawagusa kazi yao, kudonoa.
Sisi tunachoomba wachezaji wetu, tena unavyoshinda kigoli kimoja hiki, yani kinakuwa yani unaona kabisa, yani mimi unakuwa unazidi kujipa, kumbe mimi inatakiwa mimi nipambane, lakini unabweteka.
Sababu unakuwa na nguvu. Yaani unajitutumua kama ngumi ya mgongo.
Wameenda kule wenzetu wakaenda wakapata, wakarudi hapa Tanzania, wamekuja wametoa sare, kelele kibao, sijui nini, mara hakuna kuingia uwanjani.
Najua kunyuma jamani. Mimi na uwezo tena
Hayo mambo Yanga tulishafanya kitambo. Siku zote mimi niliwaambia hata katika dunia kuna Adamu na Hawa, na kwenye mambo ya timu ilianza Yanga ndio akafuata wengine. Unaona bwana. Kwa hiyo Yanga ni Adamu, Hawa ni Simblisi. Sisi tumevuna pointi 3, narudi kwa Masau Bwire. Masau Bwire, punguza. Punguza huu mpapala mpapama.
Tumewapapasa.
Sasa nakwambia je, hako kamchezo kwa kupapasa papasa, wewe unaangalia kupapasa. Unaweza ukaja kupapasa, wewe unaona kama unapapasa kumbe unapapaswa wewe.
Tuisila Mukoko Isida, wanatokaje? Wanatokaje? Mtoto mdogo yake bile pioyo, mtoto mdogo yake bile pioyo. Ile mchezo anaicheza sisi, Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. I love you Yanga. Wacha tu enjoy. I love you Yanga.
Yaani kwa mwaka huu sisi Yanga, kwa sisi tuliokuwa vimbaumbau, tanawiri na kutakata. Hebu cheki bwana Kashavu. Hebu niangalie. Angalia mpaka chini. Unaona mambo hayo? Yaani mwaka huu au msimu huu
wanaona donge, wanaona donge, Kama naweza panda donge kavunja mkataba.
wanyonge.
Panda donge kavunja mkataba. Panda donge kavunja mkataba. Simone tuisila.
Kwaje mzee?
Kama kwa wananchi leo inaonekana furaha imekuwa kubwa sana, labda ni sababu ya kumpiga mbabe wa Simba au niendelea kuendelea kujikita kileleni zaidi?
Sisi hatuna mbabe kwenye ligi, sema sisi tumefurahi kwa sababu lengo la Yanga ni kuchukua ubingwa huu bila kufungwa na tumalize iduru ya kwanza pasipo kufungwa. Tunashukuru Mungu kwa sababu haya mambo tunayatarajia yanatokea. Leo tumeweza kushinda game ya leo kwa goli mbili. Kwa nini tumeshinda goli mbili? Kwamba leo tumeshinda mbili, moja tumempiga Ruvu, lakini lingine tumelipiza. Kwa nini alimfunga Simba? Kwa hiyo Simba wasio na matatizo na Ruvu tumewalipia kisasi. Tumewalipia kisasi. Kwa hiyo tunasema Ruvu wajifunze kwamba timu aliyoifunga Simba wasiitambie. Simba ni timu laini kama nao wana mbio za ubingwa. Naona Ruvu wanacheza mpira kama sisi, wamejaribu kupiga ule mpira wa akili ule. Yaani kwa mipira niliyoiona kwenye uwanja wa Mkapa, moja wapo ni Ruvu, wamejitahidi kucheza mpira ule tunaotaka sisi, lakini vile vile kuna timu inaitwa Petro na yenyewe imecheza kama sisi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hizi timu kama Ruvu unaona anakuja kuja, mimi nadhani kwenye ligi sisi tunachukua ubingwa, Ruvu atakuwa nafasi ya pili. Kiukweli Ruvu anajitahidi kucheza mpira. Big up kwa Master Charles Boniface Mkwasa anacheza mpira ambao unaeleweka kitabuni. Mimi ni mshukuru na pia nawashukuru wachezaji wa Yanga wanajituma, wanaendana na sisi mashabiki nini tunataka, wanaendana na wanachama wa Yanga. Kwa hiyo tunasema sisi tunakwenda kuchukua ubingwa, na Simba kuhusu swala la ubingwa msimu huu asahau. Wapambane kule kule kwenye Vitambi FC, kwenye kombe la Vitambi. Wapambane kule ili wajitetee msimu unaokuja, kwa sababu hawaendi klabu bingwa. Mimi ndo nakwambia.
Kwa namna sasa Yanga ambavyo inashinda mechi na inaongoza ligi, yapi matarajio yako sasa kwenye mechi? Kukutana na mechi ngumu Mwadui, Prison na Ihefu.
Mimi nasema kila mchezo ni fainali, lakini fainali hii sio kama itaamua matokeo fulani. Sisi tunaamua matokeo sisi kwamba tutashinda tu. Kwa uwezo wa Mungu si lazima tushinde. Na hii mipango ya kwenda kuchukua ubingwa sisi hatukuianza kwa kukurupuka. Tulijipanga kama misimu mitatu iliyopita, tukapata mwanga, tukawasha gari kwamba sasa hili gari linawaka leo, mpaka tunakwenda kuchukua ubingwa. Hakuna atakayetufunga. Unbeaten. Yanga umeona inavyocheza mpira blaza. Waliweza kurudi mchezoni Ruvu tulivyokosa penalti wakasawazisha, lakini sisi tulikuwa na matumaini tu kwamba tunakwenda kummaliza kwa sababu Ruvu hawezi akatamba mbele ya Yanga. Hakuna timu leo ndo naongea rasmi, Tanzania hii hakuna timu ya kuifunga.
Kwa kweli ushindi umetokana na timu ya Yanga. Yani ushindi ni wananchi. Kuanzia kwenye ulinzi, midfield, striker, mashabiki na wale kwenye TV nao wamesaidia, tunawashukuru sana. Hiyo ni jambo la kushukuru sana kwa sababu bila wao Yanga sio kitu. Yanga tunasema tunacheza kama timu na timu inaanzia nje inamalizikia ndani.
Sio wao tu, sio wao wakikosekana chama tu timu inayumba yumba.
Nasema hivi leo, yani Masabule tulikuwa tumpapase tatu. Ana bahati sana. Yanga mbele, nyuma mwiko. Waswahili wanasema hivi, inama inuka angusha moja moja. Manake yani tunakwenda na moja moja na mbili mbili. Tunampapasa. Yani leo nimeona watoto tafikia wametoka Barcelona. Hey! Piga kelele kwa Yanga 90 zote nimezishuhudia kwa mtanange wa leo.
Nani mchezaji bora wa mechi ya leo?
Yani wote tu.
Wote tu.
Wote tu yani sasa hivi yani Yanga yani inakwenda yani mpela mpela. Ndio maana yake. Yani Simba sasa hivi yani aliye tu. Tutamkera sana. Umeona? Yani sisi hatushindani na sisi tuna jambo letu. Yani haya maneno sio kunyikanga. Umeona, sisi tunafanya maneno, hatufanyi vitendo, yani hatufanyi maneno, tunafanya vitendo. Umeona?
Asante sana.